Ili watu wakapige kura, lazima sisi viongozi tuwahamasishe kwenda kupiga kura. Maana kuna wengine wanachama wetu kabisa anasema si amepita Aboud, si tumemaliza. Yeye anadhani kura ya maoni inaweka mbunge. Kura ya maoni haijaweka mbunge, ndio maana Aboud tunamuita mbunge mteule, tena wa ndani ya CCM, kwa sababu wa nje watakuja kuipinga CCM. Wapo wanapinga au hawapo? Wapo. Sasa sisi kazi yetu ni mbili. Moja ni kupiga, kuhakikisha watu wanajitokeza, tunawashawishi kwa nini wapigie kura wagombea wa CCM. Hiyo kazi namba moja. Lakini kazi nyingine ni kuambia watoke waende wapige kura. Mabalozi wa nyumba 10. Sasa mpo hapa? Hebu mnyooshe mikono. Unaona wako. Na hawa ndio wenye chama chao, maana chama hiki kinaanzia huko chini kwao. Katika mfumo wetu zamani tulikuwa tunapita bila kupingwa, yaani ukikosa mpinzani wa basi. Lakini katika jimbo la Mvomero kwa mfano, tuna mgombea wetu na wapinzani hawakuweka mgombea. Kule inahitajika kuweka nguvu zaidi, kwa sababu watu watafikiri tayari, lakini kumbe yule mgombea ili ashinde lazima ndio ziwe nyingi kuliko sio, kuliko hapana. Lakini vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano anahitaji kura nyingi kutoka kila mahali, au sio? Sasa atazipata wapi kama watu hawajitokezi kwenda kufanya nini? Kupiga kura. Ndio maana pamoja na kuona mkutano wa ajabu mkubwa Morogoro, lakini mimi nimekuja kuambia haya, asanteni kwa mkutano mzuri, lakini waambieni watu wajitokeze kwenda kufanya nini? Piga kura. Ndiyo ajenda kubwa. Wapige kura, watupigie CCM, lakini watoke waende kupiga, wahimize wote, hata ambao hawataki kutupigia, wacha waende wapige tu, tutahesabu, tutawazidi, si basi? Na kuwazidi tunawazidi, na wenyewe wanajua hivyo. Kwa mfano sisi tuna wanachama laki nzima, tunawapiga kura 200,000. 50% ya watu wa Morogoro ni wanachama wa CCM. Hata hao peke yake tu ni tishio kwa wapinzani. Maana vyama hivi vingine havina hata wanachama hivi vinavyogombea. Unamkuta ni mtu mmoja tu alikuwa CCM amekasirika akaenda kule. Na yeye ndio mwanachama, ndio mwenyekiti, ndio kila kitu. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi wa CCM na hususan wenye viti wa mashina na nyinyi wenye viti wa kata na jumuiya zote ni kuambia wananchi kwanza watupigie kura, na sababu mnazo, na akili ya pili watujitokeze waende wafanye nini? Wapige kura.